Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi.
Songolo.
Karibu mjomba.
Asante, nipo hapa.
Ah, nakuja.
Ah, vipi mjomba, jinsi unavyoendelea?
Ah, hali yangu barabara bwana.
Ndio. Pole sana mjomba.
Ah. Na nipe habari mjomba za huko.
Mjomba bwana, habari za huko nyama ngumu.
Unamaanisha nini kusema hivyo mjomba?
Mjomba, nimeenda hadi kule. Nilivyokwenda kule sikukuta mtu yoyote bwana mjomba. Yaani hapa nilipo nachoma tu nauli yangu bure.
Unamaanisha nini kusema umechoma nauli yako mjomba?
Nimeenda nimekuta vitu vurugu vurugu. Na sikumkuta hata huyo mganga wenyewe.
Au utakuwa umeenda porini kufuata dawa ni?
Kwa hali ile mjomba, sidhani kama kameenda kupata dawa. Maana nimekuta mashuka yako tofauti tofauti, vifaa vyote viko ovyo ovyo.
Labda itakuwa na upepo tu mjomba.
Labda inawezekana ikawa hivyo. Na maana saizi najua limekwisha hili na kesho ndo hivyo mahakamani, sijui itakuwaje mjomba.
Ah, ndio hivyo mjomba, fanyeje sasa? Vipi ujiandae kwa sababu ya kesho.
Sawa mjomba, haina shida, mimi nitajiandaa kwa ajili ya kesho, na ninapotaka kwenda lazima nipitie hapa nije kukujulia hali yako mjomba.
Haina shida mjomba, kama nitakuwa sawa tunaona kuongoza.
Haya mjomba, mimi ngoja niende.
Ah bwana, karibu.
Haya haya mjomba.
Ah, tutaonana.
Haya.
Mimi ndo Rita.
Wewe ndo Rita?
Ndiyo, mimi ndo Rita. Mama mdogo, unalikumbuka hili kaburi?
Ndiyo, ni kaburi la Kidawa Kondo Mzembe dadangu.
Mpaka hapo umeshaniamini?
Ndiyo, nimesha kuamini.
Mimi nina nguvu.
Kama una nguvu basi mimi nina shida moja tu, naomba unisaidie.
Shida gani?
Naomba umtoe rafiki wa mama yako aliyefungwa kwa.
Kwa hilo ondoa shaka.
Sawa.
Naomba uondoke.
Sawa.
Usiniogope. Nimekuja kukutoa hapa mama mshirika.
Mimi
Ndiyo. Nyanyuka. Mama mshirika, kitu ambacho unachokiona hapa sitaki umwambie mtu yoyote.
ndio
Umenielewa? Sitaki yani umwambie mtu yoyote.
nimekuelewa. Sitamwambia mtu yoyote mimi. Nielewe, nimekuelewa mimi sitamwambia mtu.
Basi sawa kama umenielewa.
Sawa. Songolo. Karibu. Marahaba za nyumbani. Karibu tu. Vipi Songolo, mbona uko hivi?
Ah, tuachane na kwangu kwanza. Hivi wamekuachia mama mshirika? Wamekuachia saa ngapi?
Wameniachia leo asubuhi.
Ah, pole sana.
Asante. Vipi majeraha?
Ama jana nimepata kwa sababu yako mama mshirika.
Kwa sababu yangu mie?
Ndio mama mshirika.
Kwa nini?
Unakumbuka uliniambia niachane na makundi ya kihuni? Sasa wahuni walikuja pale kwangu. Wakaniambia nimesababisha rafiki yao Kapaya kupelekwa polisi. Kwa hiyo wakanishambulia sana, wakanipiga, ndio maana nakuta niko katika hali hii.
Pole sana.
Asante sana.
Kakaangu Kidodosi yuko wapi?
Ah, Kidodose mara ya mwisho aliniambia anakufuatilia kituoni.
Kanifuatilia mimi kituoni.
Ndio.
Basi naona tumepishana njia.
Sasa labda itakuwa hiyo.
Haya, ngoja tumsubiri.
Basi sawa, haina shida mama mshirika.
Haya.
Pole sana mamangu kwa matatizo yote yaliyokutokea. Nisamee mimi. Pole sana mamangu, tuko pamoja.
Nimeshapoa rafiki yangu kipenzi, mdogo wake Kidawa, ila toka nimetoka polisi kiafya mwili wangu hauko vizuri, naona mzito mzito, sijui kwa nini.
Pole mama, lazima ujisikie hivyo maana ulikuwa na mawazo sana huko polisi. Kwa lazima ujisikie vibaya.
Nilikuwa nawaza tatoka tokaje hapa polisi, lakini Mungu kaniletea mkombozi, ndio wewe ukanitoa.
Sio mimi mama, ni yule msichana. Kumbe ni mtoto wa dada Kidawa.
Nilimjua kama Shumileta, hata ujio wake ndio maana sikuwa na hofu nao alipokuja kunitoa. Dada, unawaza nini tena?
Nawaza kuhusu kifo cha dadangu Kidawa. Kumbe kafa kwa neema za Mwenyezi Mungu tu na sio kwa mikono ya wanadamu.
Hata mimi habari ya uchawi sasa hivi sitaki kabisa kusikia, kwa sababu inaniletea matatizo tu na mabalaa makubwa katika maisha yangu.
Ni kweli mama, lakini mimi nina wazo. Nilikuwa naomba unishauri kama litafaa au vipi.
Nini?
Nataka kuachana na mume wangu.
Kwa nini?
Muongo sana, mimi sihitaji mtu kama huyo.
Nina wazo kichwani.
Wazo gani tena mama?
Kwa nini usimwambie Shumileta akamtokomeza hapa duniani?
Amuue?
Sio kumuua tu, amtokomeze kama kimbunga cha tsunami.
Sawa mama.
Sawa.
Afande Laki, nimekuta hapa kwa jambo moja tu, na unatakiwa ujue kwamba hii ni confidential, ni siri.
Ndio mheshimiwa. Ndio. Ndio.
Lakini katika siri hii ninahitaji uniambie ukweli.
Ndio.
Afande Mbaruku amenieleza kila kitu, kwamba wewe umehusika moja kwa moja katika kumtoa yule mtuhumiwa pale mahabusu, na afande amenieleza kwamba alikuona wakati unatoka naye na ukaenda sehemu ambayo kwamba hapajulikani, lakini wakati unarudi haukuwa naye.
Ndio.
Sasa unatakiwa ujue kwamba hii ni jamhuri, na jamhuri haina masiara kabisa. Jeshi la polisi halina masiara. Ninachotaka kukwambia, ukifeli kunieleza ukweli, ukishindwa kunieleza ukweli, moja, kibarua chako utakiweka rehani, lakini mbili, ndugu zako watakutafuta na watashindwa kujua uko wapi.
Ndio.
Jeshi la polisi lina mkono mrefu kweli kweli. Sasa lengo la kukuita hapa, ninaomba unithibitishie huyu mtu amepelekwa wapi? Maana kitu ambacho kinastaajabisha,
Ndio.
yule mtuhumiwa hayupo mahabusu, lakini tumekwenda pale, mimi na mwenyewe nimekwenda kujiridhisha, kufuli iko vile vile, na sisi ndo tunahusika na funguo za pale. Sasa mimi sielewi, hebu niambie nini kinaendelea mpaka sasa hivi na ukweli uko wapi katika hili labda?
Ndio mheshimiwa. Nilikutana na Afande Mbaruku wakati naripoti asubuhi naingia kazini, akanisimamisha akaniambia nimetoka na huyo mtuhumiwa, kitu ambacho sio kweli mheshimiwa. Nitakataa kila wakati na bado ninaendelea kukataa. Sijafanya hilo kosa, sijafanya hilo kosa mheshimiwa. Naipenda kazi yangu na sijui kwanza kinazungumziwa kitu gani mpaka sasa hivi sielewi, sijui nini kimefanyika. Kama ndio maamuzi ambao wameamua kunifanyia mchezo, mimi nitahakikisha kazi yangu naweza kuikomboa kwa mikono yangu mwenyewe. Sijafanya kosa hilo mheshimiwa. Ninaiheshimu kazi yangu. Nimetumikia jeshi la polisi kwa muda mrefu sana. Sijai kufanya hilo kosa. Sijafanya mheshimiwa, na bado ninakataa. Sijafanya. Siwezi kukubali makosa. Siwezi.
Sasa mimi kama mkuu na bosi wako ninakueleza, utaki usitaki, pamoja utaonyesha ushirikiano wako, lakini utaonyesha ushirikiano wako ukiwa mahabusu. Katika hili hakuna mjadala.
Dada, mambo?
Poa, za kwako?
Salama mzima?
Mzima.
Da, dangu, mbona upo porini peke yako hapa?
Nimekaa hapa na punga punga hewa.
Pori lote hili peke yako? Da. Una wimbo mzuri umekaa hapa peke yako uogopa?
Siogopi.
Da, kusema kweli langu mimi lakini nakupenda dada.
Kweli?
Ndio nakupenda.
Kweli kabisa.
Kweli. Nakupenda kutoka moyoni kabisa.
Haya, samani. Nilikuwa naomba nikukisi kama umenipenda kweli.
Ah, tena kwangu si ndo furaha. Yaani hapo nitajiona, yaani nitajiona kishua kweli ya.